Niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji ameniagiza moja, kuhakikisha tunakutana na wawekezaji ndani ya sekta ya sukari ambao wana chama chao, Chama cha Wazalishaji Sukari Tanzania, na leo tumekuwa na kikao hicho. Madhumuni makubwa ya kikao hicho ni kupata taarifa sahihi ya mwenendo wa uzalishaji sukari nchini Tanzania. Kwa sababu ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, sukari ni bidhaa lakini si kama bidhaa nyingine. Sukari ni bidhaa yenye umuhimu wake. Lakini kwa miaka kadhaa nyuma tumeshuhudia upatikanaji wa sukari ukiwa unatakiwa kuwa bora, na ni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha tunafuatilia uwekezaji kwenye sekta zote, na ndani ya uwekezaji huo tuhakikishe uwekezaji unakuwa na tija kwa taifa letu. Kwa hiyo hatukai na kusubiri itokee changamoto, tunatakiwa tutoke twende tuone kama kuna tatizo lolote katika uwekezaji. Ndugu waandishi, mtakubaliana nami kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan zimepelekea yeye mwenyewe kuleta wawekezaji mbalimbali hapa nchini, lakini pia kwenda kwenye uzalishaji wa bidhaa na uwekezaji mbalimbali. Mtashuhudia ameshaendelea na kwenda kuona miradi kadhaa. Hata hii sekta ya sukari, Mheshimiwa Rais alikwenda kwenye viwanda vya sukari na kushuhudia uzalishaji, upanuzi wa viwanda vya sukari ukoje. Sasa wapi tunaelekea? Tunahitaji kuwa na sera ambazo zinaonyesha kesho na kesho kutwa kutakuwa na jambo gani kwenye nchi yetu. Mbili, tunahitaji kuchukua hatua za haraka, madhubuti na za uhakika kuhakikisha uwekezaji unaimarika, bidhaa zinapatikana kwa wakati, na pia ni kuhakikisha ajira hasa za Watanzania zinazalishwa kutokana na uzalishaji mbalimbali. Leo katika kikao chetu tumegundua mambo kadhaa. Moja, sekta ya sukari imeshafanya upanuzi mkubwa sana na imeshaimarika kwa kiwango kikubwa sana kwenye nchi yetu, kiasi kwamba uzalishaji wa sukari umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kama ambavyo mnafahamu, mwaka huu tumeingiza uzalishaji wa sukari wa kiwanda kipya kule Bagamoyo, ambao umepelekea sasa uzalishaji wa sukari kwa ujumla wake mwaka huu kuwa ni mkubwa zaidi kuliko hata ule wa mwaka jana. Na leo tumepata bahati, wenzetu wa Sugar Board walikuwepo, wenzetu wa kilimo wapo, wenzetu wa uwekezaji wapo, na wawakilishi kutoka Kilombero na wale wengine kutoka TPC nao walikuwepo. Tumeweza kujadili mwenendo wa uzalishaji na upatikanaji wa sukari Tanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hizi jitihada anazozifanya katika kuimarisha sekta ya uzalishaji na hasa sekta ya sukari kwenye Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kwa jinsi jitihada zinavyofanywa na wawekezaji kwenye sekta ya sukari, niwahakikishie wakulima hasa wale wa miwa, kilio chao cha kupata masoko ya miwa kimekwenda kutatuka. Kama ambavyo tumeweza kuingiza tani 70,000 mwaka huu, ni dhahiri shahiri kwamba mwakani tutakuwa na uzalishaji mkubwa zaidi na kilio cha miwa kukosa masoko kitakuwa kimemalizika. Na hii ni kuonyesha dhahiri serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inafanya kazi ambayo inatakiwa kufanyika, na ni kazi ambayo inakwenda kuwasaidia wananchi kuwanyanyua kiuchumi na kuwa na maisha bora.
Uzalishaji umepiga hatua kubwa na ni jambo la kutia faraja, na hatuna budi kune hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa na polisi imara. Uzalishaji tu wa kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu umeongezeka zaidi ya tani 70,000. Hili ni ongezeko kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Lakini la pili, stock iliyokuwepo katika maghala mpaka sasa hivi ni zaidi ya tani 160,000. Kwa hiyo inaonyesha tuna sukari ya kutosha, na hiyo ni faraja kubwa na nchi yetu tulivyoahidi na azma ya Mheshimiwa Rais kuwa nchi jitosheleze kwa uzalishaji wa sukari, tunaona tunaelekea kwenye ndoto hiyo.
Na tunawapongeza sana serikali, tunaomba ushirikiano wa kuhakikisha ajira zitolewe na hii dhamana ya kukuza uchumi wa ndani uweze kuendelea.
Leo hii tulikuwa na kikao na wadau wenzetu wazalishaji wa sukari kupitia chama chao cha TPSA, na madhumuni makubwa ilikuwa ni kupata sasa reflection ya hali ya uzalishaji wa sukari ilivyo hapa nchini. Kwa ujumla kilichoonekana ni kwamba kumeonekana kuna response ya uzalishaji kwenye tasnia hii. Ongezeko limeonekana kulingana na takwimu ambazo zimetolewa hapa, na hii inaonyesha kabisa jitihada zinazofanywa na serikali kwenye ku stimulate uzalishaji na uwekezaji katika tasnia hii zinaendelea kuzaa matunda, na kwa ujumla tunapongeza serikali yetu katika eneo hilo. Kikao hichi hakikuwa cha kutoa maamuzi kwa sababu ya kukosekana kwa baadhi ya wakuu ambao watakuwa wawepo hapa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba maamuzi ya mwisho kuhusiana na swala la uagizaji wa sukari tutayafanya tarehe 15 mwezi wa pili, ambapo kutakuwa na kikao rasmi ambacho kitatoa maamuzi kuhusiana na swala hilo. Lakini kwa jumla kilichojitokeza ni kwamba kumeonekana kuna uchechemuzi wa uwekezaji na uzalishaji wa sukari katika tasnia hii katika mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine iliyopita. Stocks level kwa mfano zimeonekana ziko kubwa zaidi kulingana na miaka ya nyuma, vile vile zilizopo kwenye wazalishaji na vile vile zilizopo kwa distributors na wafanyabiashara.